Bana Heavyweight Dulla, mmoja kati ya wachambuzi ambao wanachipukia, anazungumza nini kuelekea katika mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia Tabora United dhidi ya Simba, mchezo ambao una tension kubwa hivi sasa kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Bwana Dulla, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama. Mambo anasemaje?
Heavyweight Dulla
Yeah, heavyweight mnyama hapa. Mambo yangu ambayo huwa natoa ndio ya ki heavyweight, ndio maana nikatunukiwa hili jina.
la Heavyweight.
Yeah, heavyweight.
Bana Dulla, tunaelekea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, ligi ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini, lakini pia Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa upande wako, jicho lako kwanza, mzunguko wa pili litakuwa kwa timu gani zaidi?
Mimi kwa upande wangu mzunguko, unajua mzunguko wa kwanza ni mzunguko wa mahesabu, alafu mzunguko wa pili ni mzunguko wa kufinalize kile ambacho umekikusanya basically. Kwa hiyo tunaenda kwenye mzunguko ambao unaenda kuamua hatma ya nani ambaye anaweza akawa bingwa kwenye ligi, lakini inaenda kuamua pia nani ambaye anaweza akadrop akawa wa mwisho na kushuka daraja, si ndivyo? Kwa hiyo huu ndo unakuwa mzunguko mara nyingi kwenye ligi zote duniani, huu ndo unakuwa mzunguko mgumu zaidi kuliko mzunguko wa kwanza. Kwa hivyo sasa kwa upande wangu mimi nitakuwa naangalia mechi yani zile team top ambazo zipo juu pale, manake Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida. Umeelewa? Hawa ndo kwa sababu hawa ndo naamini wanaweza waka challenge kwenye ile top 4. Nitaangalia nini watakachokifanya ukikompea na mzunguko wa kwanza, kwa sababu tayari Simba si anaongoza mzunguko wa kwanza kwa pointi 1 na Yanga anaongoza kwa timu ambayo iliyofunga mabao mengi. Sasa tunataka nione, je, timu yenye safu nzuri ya ushambuliaji inaweza ikawa na impact kwa kiwango gani dhidi ya timu ambayo inaongoza ligi basically. Kwa hiyo hicho ndo nitakachoenda kukitizama zaidi.
Bana, hautarajii kuona labda kuna surprise yoyote kuelekea mzunguko huu wa pili, kwa maana timu yoyote ikakushangaza?
Hapana, labda Ken Gold ambaye anaonekana yuko mkiani na anaonekana kujiimarisha zaidi, maybe anaweza akafanya comeback ya kusalia tu kwenye ligi, kwa sababu sioni kama anaweza akafanya kikubwa zaidi ya hicho. Lakini kwa hapo juu naona kabisa kwamba kuna possibility kubwa msimu huu mnyama akaondoka na ubingwa, lakini pia kuna possibility kubwa Simba na Yanga zika qualify kwenye michuano ya CAF Champions League na Azam pamoja na Singida wakaenda kwenye shirikisho. Hiyo ndo ambacho nakitegemea kwenye mzunguko huu bila shaka.
Sasa bwana, dirisha la usajili limefungwa siku chache zilizopita. Labda kwa timu zote ambazo zimefanya usajili, ni mchezaji yupi ambaye unamsubiri kwa shauku kubwa zaidi?
Of course kwa timu, kwa mfano kwa upande wa vilabu vikubwa hivi sijaona kama wamefanya sana usajili mkubwa basically, labda kwa Azam FC. Lakini kwa vilabu vidogo vidogo labda tumsubiri Ken Gold ambaye ndo amesajili sana kwa ajili ya kujiinua mkiani. Lakini so far kwa mfano kwenye timu kama Simba, mchezaji ambaye ameongezwa ingawa amekuja dirisha kubwa lakini anacheza dirisha dogo ni Elie Mpanzu ambaye kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia line of foot wanamjua kwa sababu alikuwa na season ambayo aliweza kucontribute 10 plus goals na 10 plus assist, lakini bado anaonekana kama hana kwa kinachosubiriwa hapa ni ile tunaita ile comeback yake ambayo anaweza akaja nayo katika mzunguko huu wa ligi sasa, kwamba kitu gani anaweza akakifanya ili aweze kuwa na msimu mzuri maybe kama ambao alikuwa nao kwenye line of foot season au zaidi ya kile ambacho amekuwa, kwa sababu ameshatoa assist kwenye ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya CS Constantine. Kwa hiyo tuna sasa kuanzia hapo, maanake kila mtu anayependa soka na mdau wa soka anaamini kabisa kuna kitu, na pia ambaye amemfuatilia, maanake unaweza ukawa unamjua tu Mpanzu kwa sababu amefika hapo Julius Nyerere ameshuka ametua Simba basi, lakini walioanza kumfuatilia akiwa line of foot
Wakumbushe kwamba Linafoot ni ligi ya Kongo.
ni ligi ya Kongo, ya wanaelewa ni ligi ya Kongo, kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye aliingia kwenye nomination ya kuwania mchezaji bora wa msimu, ameingia kwenye kikosi bora cha msimu, amekuwa mchezaji ambaye ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya Congo Cup, ameisaidia timu yake ya Vita Club kuchukua michuano ya Congo Cup na kuisaidia kuqualify kwenye hatua ya kombe la shirikisho, kwa sababu kwenye ligi hawakufanya vizuri. Amekuwa na msimu ambao ni winga pekee kufunga magoli 17. Sasa bado hajaonyesha kwenye akiwa na Simba. Sasa tuna watu wadau wa soka wanasubiri, lakini kuna Jonathan Ikangalombo ambaye yeye ametua dirisha dogo katika kikosi cha Yanga, ambaye huyu alikuwa anacheza naye pale Vita Club, ndio anaunda lile eneo la safu ya ushambuliaji, yeye pamoja na Mopiana Moses Platini pamoja na huyu Elie Mpanzu. Kwa hiyo sasa watu wanataka kuona nani bora, sababu yote si wametoka Vita.
Na wote wa Kongo na wote mawinga. Sasa nani bora? Ndio hicho ambacho kinasubiriwa, lakini kwa tunaojua ni kwamba Mpanzu ni bora.
Bwana, tukiangazia pia hata Singida nao wamefanya usajili mkubwa sana. Ukiangalia wachezaji kama kina Serge Poku wameingia nchini, kuna goalkeeper Mnigeria, lakini wamewarudisha pia wachezaji wao ambao walikuwa kwa mkopo, kina Morris Chuku wamerudi kwenye timu. Pengine unatarajia labda kitu cha tofauti kutoka kwao, tofauti na mzunguko wa kwanza?
Yeah, of course natarajia kwa sababu addition ya wachezaji ambao wameadiwa pale ni kubwa. Kwa mfano kama huyo Serge Poku ambao unamtaja, ana kumbukumbu nzuri tu dhidi ya Simba akiwa na ASEC Mimosas, aliweza kufunga bao, lakini aliwafunga pia akiwa na Al Hilal kwenye mchezo wa kirafiki, si ndivyo? Kwa hiyo ana kumbukumbu nao nzuri. Na huyu mchezaji labda nikukumbushe, huyu alishawahi kuhitajika na Simba huyu Serge Poku, kwa watu ambao wanafuatilia, akiwa na ASEC, kwa sababu aliwafunga hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye sare ya bao 1-1 kwenye CAF Champions League, si ndio? Kwa hiyo Simba walikuwa kama wanamuinda. Sasa baadaye Al Hilal unajua wakaja wakapita naye kwa sababu labda maybe Simba walikuwa na uzito uzito kwenye transfer na nini. Kwa hiyo sasa baada ya kwenda pale Al Hilal anakutana na kina Girumugisha wa kina Kulibali, anaona hapa mziki mnene, kaja zake Singida. Kwa hiyo sasa tunataka tuone, je, kitu gani anaweza kukileta pale Singida, na je, Simba Sports Club wanaweza wakarejea tena kumhitaji? Kwa sababu nikukumbushe hata Marouf Tchakei aliwahi kuhitajika na vilabu vikubwa hapa Tanzania kabla ya kwenda Singida, si ndivyo? Baadaye ilivyokosekana akaenda Singida. Kwenda Singida kuna kipindi msimu uliopita nafikiri Simba walirudi waligonga hodi kumhitaji huyu Marouf Tchakei. Kwa hiyo hapo tafsiri yake ni kwamba Simba wanaweza wakaona kama akiperform Simba wanaweza wakarudi wakasema bana, huyu mchezaji tunamtaka tena, umeelewa? Na hapo sasa itabaki kwa Singida na Simba tu kumalizana.
Sawa bwana, tunaelekea kwenye mechi mbili za viporo kwa maana ya mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la KMC Complex, lakini mchezo mwingine ambao una tension kubwa sana na unazungumzwa kwa ukubwa ni mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Simba Sports Club, vinara wa ligi. Tuanzie mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Mechi ya kwanza 2-0 Yanga ameshinda ugenini. Wanarudiana hapa.
Yeah, of course hii mechi mimi kwa upande wangu nikiangalia tu kwa haraka haraka baada ya kuireview vizuri, naona kuna possibility kubwa sana ya Yanga kwenda kupata ushindi katika mchezo. Na bahati nzuri hii mechi haina tension kubwa kama ya Simba na Tabora, kwa sababu nimeona haina kashikashi, yani kama vile haipo lakini ndo ipo. Unajua hawa Kagera Sugar ni timu ambayo safu yao ya ulinzi sio imara sana, inaruhusu sana mistake za kujirudia rudia, umeelewa? Yeah, ina concede sana penalty ambazo unajua kuna controversial penalty kama mbili hivyo ambazo walizipata, umeelewa, Coastal Union. Lakini kuna penalty moja halali kabisa dhidi ya Azam FC ambapo Faisal alidrive mpira katikati ya kiwanja kukiwa kuna wachezaji watatu wa Kagera Sugar wanammark, wanashindwa kumzuia mpaka anaingia ndani ya penalty box, anaenda kufanyiwa madhambi ndani ya penalty area na score kwenye penalty spot. Ule ni uzembe, umeelewa, wa mabeki. Lakini tizama hata wana weakness za kusoma zile crosses ambazo zinapigwa, kwa sababu mara nyingi pindi ambapo timu pinzani ipo pembeni kuna mchezaji anataka ku attempt cross, wale wachezaji wengine wanaolinda, manake safu ya ulinzi ya Kagera Sugar haideal na yule na zile runs ambazo zinafanywa na wale ambao wanapokea cross, wanakuwa attracted na mpira, umeelewa? Kuna mechi kadha wa kadha ambazo kwa mfano mechi dhidi ya Dodoma Jiji, Idi Kipagwile yuko pembeni anafanikiwa kumtoka mlinzi wa Kagera Sugar kwenye 1v1, anapiga cross. Wakati cross inapigwa, umeelewa? Kulikuwa kuna possibility kubwa ya ile cross kuweza kuchezwa, lakini wanashindwa kuicheza mpaka mfungaji wa goli anaenda kufunga bao.
Kwa hiyo huo ni udhaifu wa Kagera Sugar ambao umeuzungumza. Labda ubora wao sasa kuelekea katika mchezo huu.
Ubora wao zaidi zaidi naona kuna labda kwa dhidi ya Yanga sasa. Dhidi ya Yanga labda waweze kufanya zile counter attacks, kwa sababu manake ukizungumzia ubora wa Kagera Sugar kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga lazima uangalie madhaifu ya Yanga. Umeelewa? Yanga wame concede mabao, lakini katika baadhi ya mabao ambayo Yanga wame concede, kuna mabao wame concede wakiwa kwenye structure yao ya uzuiaji. Sio, unanielewa? Yaani kwamba wapo kwenye kuzuia alafu bado waka concede magoli. Kwa hiyo inategemea tunayo mwenyewe utakuwaje, lakini hayo mabao ambao wame concede ni mabao ya mbali. Kwa mfano Offen Chikola aliweza kuwadungua goli la mbali. Yanga walikuwa wapo kwenye structure ya kuzuia vizuri, walikuwa washacover zile spaces zote ambazo zingeweza kutokea pale. Kwa hiyo waka concede goli. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni timu ambayo labda inaweza ikajitutumua kwa sababu ina baadhi ya wapigaji wazuri. Umeelewa, wakina Mwijage, wakina Luende ni fullback lakini ana uwezo mzuri pia wa ku-overlap na kujaribu lakini sioni kama hicho kitatokea kwa sababu Yanga maeneo ya pembeni wana hatari kidogo ukilinganisha na Simba, kwa sababu Simba inapenda kushambulia zaidi katikati. Kwa hiyo ikitokea Waka combine vizuri eneo la mbele kwenye eneo la ushambuliaji. Wakajaribu kufanya zile attempts za mbali, kwa sababu pia unajua Yanga namna nzuri pia kuifunga ni kujaribu kufanya zile attempts za mbali, kwa sababu ukisema uingie mpaka ndani ya box lao kwa kuexchange pass kwenye eneo la hawatokuruhusu. Kwa hiyo akitokea mdunguaji mzuri ambao ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali ya kushtukiza kitu imo, basi kuna possibility kubwa Yanga wakaconcede magoli ya.
Sawa, lakini mchezo ambao unazungumzwa kwa ukubwa zaidi ni mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Simba Sports Club. Mara ya mwisho Simba kutembelea pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi waliibuka na ushindi wa mabao 4-0. Lakini timu hizi zimebadilika. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, timu hizi zote mbili zimeongeza ubora kwenye vikosi vyao. Kwa upande wako unautazamaje mchezo? Dakika 90 kwanza tuzizungumzie.
Unajua hii mechi kwanza ina tension kubwa sana nje ya uwanja kwa sababu ya maneno ya msemaji wao Christina Mwagala ambaye amekuwa akizungumza azifu kama ni kama anaiunderrate fulani Simba. Kwa sababu gani?
Kama wako level moja.
Kwa sababu amezifunga timu mbili kubwa ambazo zinatokea katika jiji la Dar es Salaam, Azam FC pamoja na Yanga. Kwa hiyo haya maneno yote yanasababishwa na Simba, yanamaanisha na Yanga pamoja na Azam. Sasa anaichukua hiyo anaileta kwa Simba Sports Club. Hicho ndo ambacho nimekigundua kwa haraka haraka. Sasa unajua ni timu ambayo ina weakness nyingi ikiwemo of course inaruhusu sana magoli ya kona, wamefungwa sana mabao ya kona dhidi ya JKT, wamefungwa bao la kona alifunga Emmanuel, amefunga John Bocco, lakini dhidi ya Singida wameweza kuruhusu mabao mawili ya kona likifungwa na Anthony Trabi pamoja na huyu Elvis Rupia kwa kona fupi, lakini vile vile wameruhusu bao of course bao la kona dhidi ya Azam FC likifungwa na Leny Yoro. Umeelewa? Kwa hiyo wanakuwa na makosa ya kujirudia rudia kwa sababu ya kuruhusu zile kona za kula. Lakini vile vile hata mipira ambayo inapigwa mirefu nyuma safu ya ulinzi, sababu ni timu ambayo ina wastani wa kufunga magoli 19 na kuruhusu magoli 19, manake inashambulia, si ndio? Sasa na inafungwa. Ikiwa inashambulia, ili timu ishambulie, manake inatakiwa iwe kwenye high defensive line, wachezaji wengi wawe eneo la mbele, si ndivyo? Sasa kinachotokea, timu pinzani ikiona space nyuma yao wakipiga mpira mrefu, mabeki wao kuzuia hawawezi, wakina Andy Bikoko wao na kina Kevin King wanashindwa kabisa kudili na hiyo mipira. Na ndio maana ukienda kureview mchezo ambao walipoteza dhidi ya Dodoma Jiji mabao 2-0, Dodoma walishinda, utagundua mipira yote ilitoka eneo la nyuma ikipigwa nyuma ya safu yao ya ulinzi, anafunga Waziri Junior, anafunga na Paul Peter, bao moja anafunga Paul Peter. Umeelewa? Hiyo mipira inatokea nyuma, inakuja nyuma ya safu yao ya ulinzi. Lakini ka review pia bao ambao walifunga, kuna mchezo walifungwa 4-0 na JKT, si ndio? John Bocco alifunga kwa aina hiyo hiyo ya mpira. Unapigwa mpira mrefu kutokea eneo la midfield kwenda eneo la mbele, ana receive, ana dribble moja, ana shoot, inakuwa goli. Lakini pia dhidi ya hao hao anakuja kufunga tena huyu striker wao mwingine huyu Edward Songo. Ametoka bench, ameingia kuchukua nafasi ya John Bocco, anapokea mpira kutoka kwenye eneo la midfield, anapokea pasi kutoka kwa Saidi Ndemla nyuma ya safu yao ya ulinzi, anafanya attempt, anafunga. Kwa hiyo wange focus zaidi kuhakikisha kwamba wana solve hili tatizo la kuruhusu mipira hiyo, kuzuia mipira ya kona, kuzuia mipira ya ambayo ya design hiyo, lakini vile vile hata kuconcede mabao ya kona. Unajua Simba wamefunga mabao ya kona manne, lakini mmoja wapo linatokana na mchezo wao wa awamu ya kwanza ule waliofungwa 3-0, walifungwa bao la kona na Chemalon, si ndivyo eh? Kwa hiyo wanatakiwa wahakikishe kwamba hawarudii, kwa sababu unavorudia mistake hii, umefungwa goli la kona mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, unakuja kufungwa tena mpira unapigwa nyuma safu yako ya ulinzi mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne. Sasa unakuwa unaenda kucheza na Simba unategemea nini? Kwa sababu Fadlu atakusoma, ataona kumbe huyu yuko hivi, atakufunga. Yeah.
Sasa Dulla, pamoja na hivyo mechi hii nje ya uwanja ina vitu vingi kama ulivyosema. Kuna ile ahadi ambayo wamewekewa milioni 50 wakiifunga Simba Sports.
Ndio.
Kwa upande wako hauoni kwamba inaweza ikachagiza sasa wale wachezaji wa Tabora kujituma mara mbili yake zaidi ili waweze kupata kibunda baada ya mechi?
Unajua kujituma haiondoi wewe kufungwa. Kwa sababu kinachokufanya ufungwe sio kwa sababu hujitumi. Kinachokufanya ufungwe ni kwa sababu umeshindwa kusolve zile weakness zako za kiufundi ambazo uko nazo, alafu watu wamekufunga. Mfano timu imeenda kurudia makosa. Sawa, inajituma, inajaribu kuwin zile duels, inajaribu kupress, inajaribu kufanya hayo yote. Lakini sasa wewe upo kule, lakini wewe hauja solve lile tatizo mama la kusema unajaribu kuzuia timu yako isiwe inapanda kiolela kwenda kushambulia, si ndio manake? Sasa hiyo usiposolve automatically utakuja utapigiwa mipira mirefu nyuma ya safu yako ya ulinzi, na kwa sababu mabeki wako hawana speed na hawawezi kudeal na mipira hivyo, utaruhusu bao. Mwisho wa siku nini kitatokea? Badala sasa ya kuanza kucheza kiufundi, Umeelewa? Utaanza kucheza rafu, ukiona sasa kile unachokifanya hakiendi kama ambavyo wewe unataka na pesa unazitaka, utaanza kutumia aggressiveness kubwa, mwisho wa siku inasababisha kadi au fouls ambazo zinaweza kwenda kuzalishwa maeneo ya karibu. Na hawa wana record ya kufungwa magoli ya free kick. Kwa mfano Said Ndemla aliwafunga dhidi ya JKT, si ndio? Lakini walifungwa tena goli na Coastal Union ambao lilitokana na attempt ya free kick iliyofanywa na Maabadi, lakini Ntambwe akamalizia, si ndio? Kwa hiyo wanatakiwa wasitumie ile nguvu kubwa kupokonya mipira kwenye maeneo ya mbele ya eneo lao pasipo kutumia akili, kwa sababu wakifanya tu rafu, Simba wana wachezaji wangapi ambao wanaweza kupiga mipira iliyokufa pale? Kuna kina Jean Charles Ahoua, kuna Kibu Dennis mwenyewe, kuna Chasambi, kuna wachezaji chungu mzima pale wanapiga, kina Valentino Oma, umeelewa, ambaye ana assist pia ya goli la kona, kina Balua, wote hao wanapiga sana mipira ya free kick. Kwa hiyo sasa hawa walikuwa wanaambiwa na Ahmed kwamba hiyo ahadi isiwafanye kwamba wacheze mpira wa nguvu uliopitiliza mpaka wanakuwa sasa sio tena tafu, inakuwa rafu. Umeelewa? Yeah.
Bwana huyo ni Heavyweight Dulla, bila shaka amekupa vitu vyenye uzito. Vitu heavyweight amekupa kabisa kuelekea katika mechi hizi mbili ambazo zinasubiriwa kwa hamu. Na hizi ndio mechi pekee ambazo zipo weekend hii. Baada ya hapo ligi kuu ya NBC itaendelea tena baada ya hapo, ambapo mnyama akimalizana na Tabora ataruka mpaka kule Babati kuwavaa Fountain Gate. Bwana Dulla, una kipi cha kuwashauri sasa mashabiki wa soka ambao walikuwa wanaisubiri kwa hamu ligi kuu na inarejea?
Cha kuwashauri,
Au cha kuwaambia?
labda niwahamasishe tu. Unajua mzunguko wa pili, kama wewe unaipenda timu yako, mzunguko wa pili ndio muda mzuri wa kusapoti timu yako maradufu. Sio kwamba mara kwanza usisupport, support, lakini mara ya pili support zaidi, kwa sababu timu ikishusha point kwenye mzunguko huu hakuna mzunguko mwingine wa kusema nitasolve.
Tarudiana nayo.
Timu ikishindwa kudeal na mapungufu yake ya kiufundi ambao waliyaona mzunguko wa kwanza, hakuna sehemu nyingine ya kucover hizo mistake. Timu ikiwa mashabiki hawaendi uwanjani kwenye mambo ya kipato, kwenye mambo sijui ya kuihamasisha timu ishinde, hakuna tena nyingine. Kwa hiyo zitakuja statistics pale, timu fulani imechukua na mashabiki wengi, timu fulani imeshinda mechi nyingi, timu fulani imeshuka daraja. Kwa hiyo hakikisha mzunguko wa pili una support timu yako kwa nguvu zote unazojua wewe. Yeah.
Bwana Dulla, mimi nikushukuru sana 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 sana.
Asante sana ndugu yangu.